Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Mpinganura Sanga kwa niaba ya mhandisi wa maji RUWASA wilaya ya Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe maelezo ambayo yamo kwenye taarifa nilizowagawia kwa ufupi. Mradi huu unahusisha vijiji viwili, kijiji cha Matembwe pamoja na kijiji cha Iyembela. Chanzo chake kipo Kidegembye tulikotoka kilomita 8. Kwa hiyo shughuli ambazo zilikuwa zimepangwa ilikuwa ni ujenzi wa intake ambayo tayari imekamilika. Ujenzi wa laini kubwa inayoleta maji hapa kwenye tenki kilomita 8 imeshakamilika. Ujenzi wa laini za maji zinazotoa maji hapa kwenda kwenye vituo kilomita 17. Kwa hiyo ukijumlisha zote na kukuta kwenye taarifa kwamba kuna ujenzi wa mabomba kilomita 25. Ujenzi wa vituo 32. Hivyo vimeshakamilika, ambavyo tumeunganisha maji vinatoka viko 15. Watu wanapata huduma wakati watu tunaendelea kuunganisha vilivyobaki. Pia kulikuwa na ujenzi wa miundombinu ya kuvunia maji ya mvua ambayo bado baada ya kukamilisha vituo tutajenga hiyo miundombinu ya kuvunia mvua. Gharama ya mradi ilikuwa na gharimu milioni 996 ambazo zimeletwa na amelipwa mkandarasi ni milioni 503. Nafikiri hivi vitu viko kwenye taarifa, na tunategemea baada ya kukamilika huu mradi utahudumia watu 4698. Naomba kuwasilisha.
Pata vyanzo havitunzwi. Akina mzee marehemu Lipangile, unafahamu Lipangile? Mhandisi wa kwanza wa mzee marehemu Edward Sokoine alianzisha maji ya vyanzo vizuri sana. Akaweka mpaka mabomba ya mianzi. Ameunganisha vijiji vya Kinyakipambo vile vyote. Vyanzo vyake vyote vimebroke sasa. Watu wamelima na hakuna maji. UNICEF pale imejenga mkate, wewe ni shahidi. In terms of billions, chanzo kimekwisha, vijiji vyote 52 sasa havina maji. La msingi ni vyanzo. Tutunze kule kwa oevu kabisa, asiguse mtu. Hiyo ndio kazi kubwa sana mkurugenzi, ambayo watendaji wetu wa vijiji lazima wasimamie kwenye vyanzo. Haya maji yataendelea kuwepo kama kule kwenye chanzo, lakini karibu chanzo hakuna kitu. Unless vile vile muunde umoja watumia maji.
Tayari wapo.
Ah, basi. Hiyo ni muhimu sana, msimamie hilo. Msimamie hilo sana. Hawa watumia maji ndio watakaofanya na chanzo kile waone kwamba kuna umuhimu kukitunza. Wanaweza kaemploy watu pale, kazi yake huyu ni anatunza tu, akimuona kila mtu anaingia na yake mono, baki huko huko. Baki huko huko mwisho anakuja kulima pale basi. Hiyo ndio kazi ambayo tutafanikiwa. Unajua haya mambo serikali katika miaka karibu 20 imetumia sana fedha nyingi kwa ajili ya maji na barabara. Kuna shirika moja inaitwa Danida hapa lilikuja special kwa ajili ya maji tu. In terms of billions. EEC hapa walikuja kwa ajili ya barabara in terms of billions. Lakini barabara mpaka kesho tunahangaika. Sasa tusiendelee kurudi nyuma. Tusimamie, na hasa wananchi. Sisi tunafahamu, lakini sio wakabili hawa, na hasa bwana mkubwa huyu. Huyu ndio main power kubwa sana. Na yeye lazima watu wake wa China wasimamie, awaelekeze na waendelee kuwaelekeza wananchi. Huyu ndio mwakilishi wetu mkuu wa serikali huku. Lazima serikali za mitaa na serikali kuu yeye yuko hapo. Akiwabana tu wakiendelea kuelewa hakuna tatizo. Lakini hongereni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri. Hongera sana. Tuliishi maeneo sisi tunajua shida za maji hapa. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Pongezi. Nilikuwa naulizia vile.